Wastaafu wametoa malalamiko hayo kwenye hafla yao ya kuagwa kustaafu na kueleza changamoto ya mafao imekuwa ikiwaathiri kwa kiwango kikubwa, kwani wanapoteza stahiki zao walizotakiwa kuzipata.
Upande wa wastaafu tuna tatizo, tulipandishwa madaraja mwaka 2021, lakini mpaka sasa tulilipwa fedha ambayo ilikuwa stahili kulingana na madaraja yetu. Kwa mfano, kama mtu alikuwa labda amepanda kwenda daraja G, lakini anapostaafu nakuta anapewa pension ambayo hailingani na daraja lake. Matokeo yake tunanyanyasika.
Unakuta mwalimu wa kike amepangwa mkoa labda wa Ruvuma, mume wake yuko mkoa wa Geita. Sasa mwanamke anakaa Ruvuma, mwanaume Geita. Muda mwingi anapokuwa kule kazini anawaza wapi familia huku nyumbani. Nilikuwa na shauri serikali, mtu anapokuwa mbali na familia yake, basi wao wanakubali kama ni uhamisho, ahame arudi karibu, afanyie kazi kwenye mazingira ya nini, ya familia yake.
Katibu wa chama cha walimu wilaya Geita Joseph Misalaba anasema walishajaribu kwenda ofisi za PSSF lakini bado hawajatimiziwa matakwa yao.
Wamefika, tukaenda nao mpaka kwa meneja PSSF, wakapeleka vielelezo vyao vyote, lakini bado hawajatimiziwa matakwa hayo. Hivyo niombe ndugu mgeni rasmi, hili swala la madaraja ya kustafu kwa wazee wetu nalo ulichukue, jaribu kuona shida iko wapi.
Mkuu wa wilaya Geita ameiagiza halmashauri ya wilaya Geita kushirikiana na PSSF kuanza kushughulikia malipo ya wastaafu miezi 6 kabla ya kustaafu ili kuondoa malalamiko ya walimu hao.
Shauri ni taasisi, PSSF ni taasisi, zina watumishi ambao wote wanafaidika nao, lakini hatuwezi kukaa mapema tukapelekea orodha ya watu wetu, na ikiwezekana tukawaita, njoni tukae, hawa ndo wastaafu wetu, tukae nao, tunaandaa kitu gani kinamisi kitu gani, ili tusicheleweshe mafao ya hawa wastaafu. Kwa mimi nikushaurini kama halmashauri na niwashaurini kama PSSF, baadhi ya mambo tunaweza kuyashughulikia hata kabla ya kufikia hatua ya kuondoka kazini.
Kutoka hapa wilaya Geita, Mariam Shabani, EATV.